Karibu nikufe.
Kwa nini? Mwambieni kutoka siku ya leo, Mungu akuonekanie na Mungu akutendee na maisha yako, Mungu asimame nayo. Sasa wewe mchungaji mlipea pesa ngapi? Ili
Hatukumpea hata kitu.
lakini sasa uliambiwa umefanyia deliverance ya kutoka kwa
Lakini hata kama after nimekaa kaa wiki 2 hivi niliota nikiwa ninaona nafanyia nini harusi chini ya bahari.
Sasa ameanza kuota akifanyia harusi wapi?
Baharini.
Chini ya bahari. Ni kumaanisha kuna ufalme tayari ameshikanishwa nayo sasa. Na ile ufalme isipovunjwa tayari anaweza jikuta hataoleka. Ndio tayari harusi imefanyika.
Imefanyika.
Na sasa usimeona harusi imefanyika kabisa. Bwana, si uliona umefanyika kabisa na ukawekwa pete?
Pete niliwekwa, lakini niliwekwa na nikatolewa. After tumeshashikanishwa nikawekwa pete, na mwenye alikuwa ametuweka alikuwa na pembe saba na zilikuwa zimejirulia nyoka juu.
Alikuwa na pembe saba na zilikuwa
Akaniweka pete alafu akarudi akaitoa.
Alafu akarudi akaitoa. Nataka nimtoe kwa huyo ufalme. Wangapi wanaamini atatoka? Simesikia ule ufalme ako kwake, aliona ule alikuvalisha pesa, pete alikuwa na nini?
Alikuwa na pembe saba na zilikuwa zimejirulia, kila pembe ilikuwa na nyoka moja.
Kila pembe nyoka moja. Nyoka ya karagani?
Ilikuwa ni black, lakini macho ilikuwa inawaka, yani red. Alafu after nimemaliziwa nikaambiwa ati huyo ni bwana yangu na mwenye alikuwa bwana yangu hata sijui, hata sijai muona, lakini akinitaka huwa anakuja as in a image of nyoka na hawezi kuniogopa. Akikuja akinimalizia anarudi anaenda.
Wakati nilikuwa naombea watu nikasikia Roho Bwana kuna mtu anataka kuokoa kwenye kifo. Bwana apewe sifa. Mwathani hegoco. Uga tutigũkua. Nĩ tũgũtũra muoyo. Tũrahe ũthamaki wa Jehova Ngai.